Siku ya jana, rapper Kendrick Lamar ameiachia albamu yake mpya aliyoipa title ama jina la GNX ama Jinx, na maana GNX ni jina la gari lenye muundo wa kizamani sana lililoundwa mwaka 1987 lenye jina kamili la Rear Wheel Drive Coupe Book, na hii ikiwa ni albamu yake ya sita kutokea kwenye library ya kimuziki ya msanii huyu baada ya Mr. Morale and the Big Steppers. Albamu hii alitease mwezi March mwaka huu 2024 baada ya kununua gari hilo, licha kuwa hakuna mtu yote ambaye alizingatia kama ni ujio wa album husika mpaka ambavyo imetoka kwa sasa. Na ni album ambayo ameiachia kwa kushtukiza kutangaza kwamba maybe wiki hii kuna album mpya ambayo inatoka Ijumaa, lakini imekuja tu kama surprise na mapokezi kwa makubwa. GNX ama Jinx ni album yenye tracks 12 na iko na dakika 44 kuzisikiza tracks zote, huku wasanii ambao wameshirikishwa humo ndani ni SZA, Roddy Ricch, Dead Six, Sam Duo, Ink, AZ Sheikh, Peso, Hija 3, Young Threat pamoja na Left Gun Play. Mustard amehusu kwenye tracks mbili kati ya 12 zote, track namba 5 ambayo imepewa jina la Hey No na track namba 7 itwayo TV Off baada ya Not Like Us single ambayo ilitoka miezi kadhaa iliyopita mikononi mwake na kuwa hit. Album hii imekuwa na mapokezi makubwa sana, na hii ni kutokana na mambo mbalimbali ambayo ameweza kuchukua nafasi, ikiwemo kuachana baadhi ya wasanii, ikiwemo Uncle Snoop ambaye amemchana kwenye single itwayo Work Out, na hii ni kutokana na yeye kuposti moja ya single Drake iliyokuwa diss kumhusu kipindi kile cha beef lao, single itwayo Tailor Made, wakati Snoop ni West Coast. Hapa ni kama alionyesha kuchukua upande. Sasa lines za Kendrick Lamar kwenye hii single alispit bars hivi: Snoop posted Tailor Made. I prayed it was the edibles. I couldn't believe it. It was all right for me to let it go. Yani kwamba alishangazwa na kitendo cha West Coast rapper Uncle Snoop kuipromote single ya Drake wakati yeye ni West Coast, ni upande ambao Kendrick Lamar pia ana represent. So alimuona kama Uncle Snoop alikuwa anazingua tu, so hakuichukulia serious, lakini ni kitendo ama kitu ambacho hakukiamini kabisa. Sasa Uncle Snoop baada ya hii album kutoka na yeye mwenyewe kutajwa, akaja kureact kwenye Instagram ambapo aliandika tu K. New album Jinx ama GNX, akaweka emoji za fire na mic na kisha kumjibu Kendrick Lamar kuwa alikuwa anachangamsha genge tu na yeye bado ni West Coast. Kendrick Lamar asichukulie suala hilo serious. Mengine makubwa kupitia album hii ni Kendrick Lamar kumchana Drake kwenye single itwayo Iron, ambapo ameweka wazi kuwa beef lao halitoisha leo wala kesho na yeye hayuko tayari kulimaliza beef hili. Aliandika tu, I never piece it up. The don't sit well with me. Before I take a truce, I will take him to hell with me. Yani kwamba hayupo tayari kuwa na positivity kati yake na Drake, ambao wawili hawa tangu mwaka wa 2024 kuanza hapo miezi hivi karibuni walikuwa wakirushiana jabs kwenye tracks takriban 4 4 za kila mmoja kumchana mwenzake, na kwamba bado lolote ambalo litatokea baya kuwahusu yeye yupo tayari. Kendrick kwenye hii single pia akazungumzia issue ya Lil Wayne kutokufurahishwa na sehemu ambayo anatokea ni New Orleans kutokupewa nafasi ya kutumbuiza kwenye tamasha la Super Bowl Halftime Show mwakani, ni mwaka 2025 mwezi Februari, na badala yake kupatiwa Kendrick Lamar. Na kwenye hii single sasa Kendrick alispit bars zisemazo, I used to bump the Carter 3. I had my road chain proud. Iron, I think my hard work let Lil Wayne down. Yani kwamba yeye alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Lil Wayne tangu mwanzo, na albamu yake Carter 3 ni album ambayo alikuwa akisikiza pakubwa sana, lakini ni kama Lil Wayne anachukizwa na juhudi za Kendrick Lamar, na kuendelea kwa kusema kwamba got the Super Bowl and Nas the only one congratulate me. All this agitated, I'm just glad it's on their faces. Yani kwamba ameshangazwa baada ya kutangazwa kwamba atatumbuiza kwenye tamasha la Super Bowl Halftime Show. Rapper pekee ambaye aliyempongeza ni Nas na hao rapper wengine kuweza kama kumpotezea hivi. Sasa hii ni line ambayo imeweza kumfanya hii leo Lil Wayne kureact upande wa Twitter, na ambapo alikuja kuandika hivi: Man, what I do, I just be chilling and they still come for my head. Let's not take kindness for weakness. Let this giant sleep. I beg you all. No one real want distraction, not even me, but I shall destroy if disturbed on me. Love. Yani kwamba kwanza ameshangazwa na Kendrick Lamar, ni nini ambacho yeye ameweza kukifanya mpaka kureact kwa namna hii, na kwamba alikuwa hana hili wala lile ama kuchukulia hivi ambavyo Kendrick Lamar ameweza kureact, na kwamba ni kama anasumbuliwa kwenye kichwa chake. So akasema kwamba Hahitaji usumbufu kama huo, anahitaji kupumzika kwa sababu yeye ni giant kwenye muziki, na kama kutaanzishwa vita kati yake basi yeye atakuwa ni mtu wa kwanza kushiriki. Hii ndio reaction ya Lil Wayne, na wengi wameweza kutafsiri kwamba huenda huu ukawa ni mwanzo wa beef jipya kati ya Kendrick Lamar pamoja na Lil Wayne baada ya aliyokuwa msanii wa Lil Wayne chini ya Young Money Drake na Kendrick Lamar. Apple Music, album hii ya Kendrick Lamar imeweza kuandika historia kwa mwaka huu 2024, ambapo mara baada tu ya kutoka kwake mapokezi kwa makubwa ikashika nafasi ya kwanza. Lakini sio hivyo tu, hii kwa mashabiki wa Davido, ambapo album ya Mariah ya Wizkid ilipotoka ilishika nafasi ya kwanza upande wa Apple kwa nchini Nigeria, lakini Kendrick Lamar amekuja kuiharibu sherehe, na hii ni kutokana na album yake kushika nafasi ya kwanza na kuitoa album ya Wizkid ambayo ilipaswa kupewa nafasi kwa asilimia kubwa kwa nchini Nigeria, lakini GNX ya Kendrick ipo nafasi ya kwanza na Mariah Wizkid album inashika nafasi ya pili. Hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kumhusisha msanii huyo. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.